Info Channel. Subscribe now.
Asante, asante sana kwa kutufuatilia Gangana Info Channel. Ninachokuomba kama huja subscribe, subscribe hapo. Lakini ukipendezwa na elimu ama kitu ambacho umekiona hapa, ni vizuri ukasambaza linki kwa wengine ili wengine nao waweze kupata maarifa ama waweze kufahamu taarifa mbalimbali. Mimi ni Khalid Gangana. Nashukuru sana, nichukue nafasi hii ama kutumia nafasi hii kuomba wewe ambaye una bidhaa yako unaweza kutumia platform hii kutangaza hapa. Tumeanza kupokea rasmi matangazo haya. Ni vizuri kwa ajili ya kupush mambo yaweze kwenda hapa na pale. Nimemleta kwenu tena Thabiti Mlangi, mchambuzi thabiti kama ambavyo anaweza kufahamika zaidi. Lengo ni lile lile tu, kutoa elimu kwa jamii hususan wa Tanzania katika kujifahamu zaidi. Taifa letu ni kubwa, linahitaji maendeleo kwa ujumla, lakini katika kukufahamisha tu juu ya mambo mbalimbali ambayo yanatokea katika dunia hii. Leo tutazungumzia mifumo ya kidunia na changamoto ya uongozi katika bara la Afrika. Tumeshuhudia nchi kadhaa za Afrika zikifata mfumo wa aina fulani, lakini tukisema dunia ni hao ambao wanaongoza mataifa yote duniani, japo wana mataifa yao wanatafsiriwa hivyo. Ilitokea capitalism, ikatokea socialism, wapo ambao wamefuata ujamaa, wapo ambao wamefuata ubepari, na sasa hivi wengine hawajijui waende wapi, wapo tu katikati hapo. Thabiti, habari za siku?
Salama bro, mambo vipi?
Salama, hongera kwa majukumu.
Sasa nashukuru sana kaka.
Kimya kimya kidogo hivi.
Mambo kidogo, unajua mambo mengi.
Tunashukuru tukikupata kama hivi tunafurahi. Leo tuzungumze hili la mifumo ya kidunia na changamoto kwa viongozi wa bara la Afrika. Zipo nchi kadhaa ambazo zinayumbishwa ama zinapelekwa kutokana na mifumo fulani. Mifumo hii ina faida gani na hasara ni zipi? Lakini kwa kuanzia tu hapa tukisema mifumo ya kidunia ni ipi hapa?
Ni tunaposema mifumo ya kidunia, kimsingi hii mifumo ni zao la kihistoria, kwa sababu kitaalam tunasema kwamba historia imejikita katika misingi ya kidialektiki, yani yenyewe ina mwanzo, ina katikati na mwisho wake. Kwa mfano, baada ya vita kuu ya pili ya dunia tuliona kwamba ukomunisti ulishindana na ubepari, na vilikuwa ni vita baridi na vilikuwa ni vita vikali sana. Ubepari ukaja ukashinda. Baada ya ubepari kushinda, sasa wataalamu ndani ya Marekani wakasema huu ni mwisho wa historia. Walikuwa tu hawajui kwamba historia kwa kawaida yake inaenda katika misingi ya kidialektiki, yani huwa ni hizi tunasema migongano ya kiitikadi, huwa tunasema ni ad infinitum, yani haiishi, huwa kila siku inakwenda. Kwa hiyo baada ya ukomunisti kushindwa na ubepari, akatokea kijana mmoja pale Harvard anaitwa Fukuyama, akaandika kwamba hii ni mwisho wa historia. Andiko lake liliitwa The End of History, kwamba sasa kwa sababu ukomunisti ulishindana na ufashisti, ule ufashisti ukapigwa vita, yani baada ya vita kuu ya pili ya dunia ukomunisti ukaushinda ufashisti, na kwa sababu ubepari umepambana sana na ukomunisti au ubepari umeshinda, kutakuwa kuna ideology nyingine duniani. Kwa hiyo huu ni mwisho wa historia. Na Fukuyama akawaambia Wamarekani, sasa muandae mipango ya kusambaza hizi liberal values ambazo ni demokrasia na haki za binadamu. Lakini mwalimu aliyemfundisha Fukuyama anaitwa Huntington, alimuonya Fukuyama akamwambia, unakosea kusema kwamba huu ni mwisho wa historia. Kimsingi huu ni mwanzo wa historia nyingine. Yani, baada ya ubepari kushinda, sasa utakutana na kitu ambacho kitaalam tunakiita clash of civilization. Na hii clash of civilization maana yake ni dini na tamaduni mbalimbali duniani. Na Huntington alionya akasema yeye hana shida sana na Budha. Akasema kimsingi kabisa ubepari utakuja kupambana sana na Waarabu kwa sababu wao tayari unapozungumzia haki za binadamu na demokrasia hawawezi wakaitaka ya kwenu. Kwa hiyo Huntington akiwa kama ni mwalimu wa Fukuyama alimkosoa. Kwa hiyo mpaka hapa, baada ya kuonyesha mifumo ni nini, sasa nakuja kuelezea hii mifumo tulionayo leo ni nini mpaka sisi wa Afrika tupo hivi na viongozi wetu wanapata changamoto sana, wanapambana sana, lakini wengine wanakuwa watoboi. Tunaposema mifumo ni Mpangilio wa kisayansi ambao unatengenezwa chini ya itikadi fulani kwa kutumia misingi ya ujenzi wa nchi ambayo sisi kitaalamu tunaita statecraft. Na unapojenga mfumo wako haujijengei mwenyewe ndani, unajenga mfumo ili ukupe ushawishi nje ya nchi. Kwa hiyo tunapotaka kujenga mifumo yenye kujenga ushawishi nje ya nchi, tunatumia kitu kinachoitwa statecraft. Na hizi statecraft tunatumia mbinu mahasusi ambazo zitapelekea ushawishi wa mfumo unaojenga nje ya nchi, ambazo hizo mbinu ni tatu. Tunatumia propaganda ambayo sisi kitaalamu tunaita ni public statecraft, lakini pia tunatumia military pale ambapo kunatokea ubishi, then wewe sasa unataka kucoerce, yani military inakuwa ni kama ni nyenzo ya kutishia watu kufata unachokitaka, ambayo tunasema ni instrument of deterrence. Lakini pia tunatumia strategy, na katika kutumia strategy hapa maana yake ni kwamba sasa tunatumia ujasusi. Kwa hiyo hii mifumo inajengwa kwa namna hiyo kwamba unatumia statecraft, lakini unatumia nyenzo mahasusi ambazo zinajenga ushawishi wa nje, ambao tunasema zinajenga foreign policies, ambazo kimsingi ni hizo nilizozitaja, ambayo ni propaganda, lakini kuna military na kuna mikakati ambayo ni ujasusi. Lakini ili lote lilifanikiwe, na hapo ndo kuna mtego mkubwa mpaka wa Afrika tumekwama uko hapo, kwamba hili haya yote sasa yafanikiwe, msimamizi mkuu, yani manager wa hivi vitu vitatu nilivyovitaja ni diplomasia.
Diplomasia tutaizungumza hapo kwa ndani. Kwa nini sisi hatuna ama Afrika wengi wanashindwa kutengeneza bali wanafuata mifumo ambayo wengine wanaongoza?
Umeuliza swali zuri sana, ndio maana nimesema msingi, nyenzo kuu hapa ni diplomasia. Unajua hii mifumo inatengenezwa kwa kutumia level kubwa sana ya tafakuri, yani ile mizani ya tafakuri kutengeneza mifumo mpaka inajenga uraibu, mpaka inajenga addiction, haitumii akili ndogo. Kwa mfano tumesema kwamba unatumia propaganda, statecraft. Tunaposema statecraft hapa, kwanza kama target yako ni nchi zinazoendelea, ni lazima kwanza ufanye mashambulizi makubwa sana ya kisaikolojia mpaka kuhakikisha kwamba raia wa zile nchi unawabomoa katika imani zao, unawabomoa katika tafakuri, lakini unagusa emotion. Na hiyo ndio kazi kubwa ya psychological operations. Kwa watu ambao tumesoma psychological operations tunajua lengo kubwa unataka kuvunja emotion. Unapovunja emotion, mtu atavunjika moyo, atakasirika, ataumia. Matokeo yake unaiondoa kabisa imani yake juu ya kitu fulani, lakini pia unamuondolea uwezo wake wa kufikiri kabisa juu ya kitu fulani. Kwa hiyo pale ndo tunaita propaganda, au na ndo maana jina jingine la kitaalamu hasa tunasema ni public statecraft. Lakini pia kitu kingine ambacho kinatumika kusaidiana na hii propaganda nimesema ni strategy. Na hapa katika strategy sasa, wale hawaishii tu kutengeneza public statecraft, lakini lazima wakusanye taarifa za kijasusi kuhusiana na historia ya jamii fulani, utamaduni wao, wana behave namna gani, yani tabia zao zikoje, ili kuwawezesha sasa wao kwanza, kwa sababu jukumu kubwa, yani mtu unakusanya taarifa za kijasusi ili kumwezesha mfanya maamuzi afanye maamuzi. Kwa hiyo wanapodeploy watu wao katika nchi hizi za Afrika kuja kufanya ujasusi, kuona ni namna gani mashambulizi yao yatengeneze kwa mujibu wa tamaduni na itikadi za watu husika. Wao lengo kwanza ni kufanya maamuzi, lakini pia kitu kingine ni kutengeneza sera zinazoendana na watu unaotaka kuwajengea uraibu. Lakini kitu kingine cha tatu sasa ni kutengeneza mipango ya utekelezaji. Hivyo vitu vitatu, yani kufanya maamuzi, kutengeneza sera na mipango ya utekelezaji, hauwezi ukavifanya kama hauna taarifa nzuri za kijasusi. Kwa hiyo ile propaganda inakwenda na mikakati, na mkakati mkubwa ni wa kijasusi.
Hapo katika maisha yetu yote hapo tunapata kitu ama watu ambao wanaitwa vibaraka. Wanatajwa sana hao, ikiwa ni moja kati ya mbinu zinazotumiwa na watu ambao wanaitaka kuliongoza taifa nyingine. Tunatafsiri ukoloni mambo leo. Wale watu ambao wanatafsiriwa kama vibaraka wanafahamu kwamba wao ni vibaraka au hawaelewi wanachokifanya kutokana tu na faida ambazo watazipata katika kubomoa nchi yao.
Sisi tunawaita vibaraka kwa sababu kimsingi matendo huwa yana athari kwa nchi husika, lakini kitaalamu hawa ni watu ambao tayari wameshakuwa addicted na zile propaganda, wameshapewa propaganda kweli kweli.
Kwa hiyo inaweza wenyewe wakajua kwamba wapo sawa pasipo kwamba kujua wametuona.
Umeuliza swali zuri sana. Kimsingi nyinyi huyu mtu mnayemuita kibaraka, wala yeye hawezi kujua kama yeye ni kibaraka kutokana na namna ambavyo ameshatengenezwa. Ndio maana nimesema ni vitu ambavyo vinatengenezwa sana kutumia propaganda, na propaganda ni neno la kizamani la kinazi, kisasa tunaita psychological operations. Unapoifanya public statecraft vizuri na watu ukawavunja kuamini, wakaamini kwamba ubepari ni bora au wakaamini kwamba ukomunisti, kwa sababu huu uraibu sio lazima uwe tu kwa ubepari, uraibu unaweza ukawa hata pia kwa ukomunisti. Sasa katika mafanikio haya makubwa, watu sasa automatically unawaona wameshajenga uraibu. Ni kama tu unajua kuna vitu ambavyo vinatokea kwa spidi. Wewe leo kama unapita ukimuona labda dada yako amekaa vibaya, hautopata hisia zozote. Ni kwa sababu kuna kitu kinakimbia sana katika akili yako kinakwambia kwamba maadili ya ngono pale au ya kujamiiana yanakataza, yule ni dada yangu. Kwa hiyo ile spidi ya kile kitu ambacho wewe hata ukifikiria kama kipo na akijatoka kwa Mungu, kwa sababu hata mbuzi, mbona mbuzi anampanda mama yake? Ina maana jamii jenzi ilitengeneza maadili ya kujamiiana ambayo ukiona unasema huyu maadili ya ngono yanakataza. Kwa hiyo na katika huu uraibu unaojengwa kwa kutumia misingi mikali sana ya kisaikolojia, lengo lake ni kumfanya hata yule mtu ambaye nyinyi mnamuona ni mraibu hawashangae. Na ukitaka kuamini kwamba uraibu upo, ndio maana kipindi cha vita baridi kulikuwa kuna itikadi au mkakati wa ukuta wa chuma, ile tunasema curtain wall, ilitengenezwa, sisi maana tunasema nadhani ni pazia la chuma, si ni ukuta wa chuma, ulitengenezwa mahasusi kuwafanya wakomunisti wasijue kabisa starehe zinazoendelea kwa wabepari ili waje kuutamani, kwa sababu watakapofahamu kwamba kule wanalipana mishahara mizuri, kiwango cha maisha ni kikubwa, hawa watu wako huru, sisi huku hatufikiri kila mtu mmoja mmoja, sisi huku tunafikiri wote kwa pamoja. Wale wana uhuru wa kufikiri, wana uhuru wa kusema, ni rahisi wao kuwa addicted, na uraibu unapoingia tayari umeshavunja itikadi. Kwa hiyo walipoweka ule ukuta wa chuma, sio kwamba ulijengwa ukuta, lakini ni kuhakikisha hakuna gazeti la kibepari litakalosoma katika nchi za Kisovieti, hakuna itikadi yoyote, chombo cha kibepari kitakachosikika katika nchi za Kisovieti. Ule ndio ukuta wa chuma, sio kwamba ulijengwa ukuta. Ukuta wa kweli ulijengwa kati ya Ujerumani Mashariki na Ujerumani Magharibi. Pale ndo waliona hapa kukata mzizi wa fitina, tujenge kweli kwamba hawa huku hawa ni wakomunisti, wabaki na ukomunisti wao, sisi tubaki na mambo yetu ya kimagharibi. Kwa hiyo kimsingi kabisa kinachofanya hawa watu waonekane hivi tunavyoona leo, yani unaona mtu anasema kwamba hii chanjo ni sawa kabisa, ni uraibu. Yani yeye hawezi kujua, na kimsingi unaweza kama mtu unafikiria kidogo unasema anasemaje sawa wakati hajaitengeneza yeye wala hajui kuna kitu gani, lakini imani alionayo kwa mzungu haikutokea kwa bahati mbaya, ilijengwa. Na yule anayesema hii sio sawa pia nao ni uraibu, kwa sababu katika kipindi cha kikomunisti kulikuwa kuna kitu kinasema kwamba tuliwasikia kina Samora Machel, au kisifiwa na mzungu, mkinisikia tu mimi nasifiwa na mzungu mjue nimeshawasaliti. Alisema mwalimu, mimi bwana, siku mzungu akinisifia lazima nikae chini nijiulize nimekosea wapi. Au tuliwasikia Wayahudi kwa Yitzhak Rabin alivyopewa mpaka ile tuzo ya Nobeli, Wayahudi wakaitana wakasema huyu lazima atakuwa ameshatugeuka. Yaani haiwezekani mzungu akusifie wewe ukawa mwema, mpaka yule jamaa wakampiga risasi, sababu tu alipendwa na wazungu. Ule nao pia ni uraibu, lakini ni uraibu wa kikomunisti. Kwa hiyo hii mifumo ya dunia imetengenezwa kwa kutumia akili kubwa sana kiasi kwamba unaweza ukaviona vitu vinatokea. Kwa mfano ukimpata mraibu kweli kweli wa kibepari ukamweka hapa na mraibu kweli kweli wa ujamaa, hawezi yani hata hoja, yani hoja zao hawezi kufikia mwisho. Hii kusema ukweli ni addiction. Na labda nikwambie kitu kingine kwa faida ya wasikilizaji, kwa sababu mimi nimesoma psychological operations, yani psychological expert mzuri ni yule ambaye anatumia mbinu Za marketing katika kutengeneza mashambulizi yake ya kisaikolojia. Hapa tunatumia guerrilla marketing. Kama ilivyokuwa guerrilla fighting, Mungu amekupa mlima unaotumia faida za mlima dhidi ya kumpiga adui yako, na katika psychological operations unatumia guerrilla marketing ili kumfanya mtu afanye namna ambavyo unavyotaka wewe. Na maguru wote wakubwa wa marketing duniani wanakwambia mtu aliyefanikiwa katika marketing ni yule ambaye anatengeneza uraibu. Ndio maana wewe leo unaweza ukaishika simu yako kwa siku, inasemekana kwamba binadamu wa kawaida anaishika simu yake kwa siku mara 150 bila sababu ya msingi. Ule ni uraibu. Kwa hiyo hii psychological operations inatengenezwa, lakini lengo kubwa kabisa ni kutengeneza uraibu. Ndio sababu hii mifumo ambayo wazungu wametutengenezea hii inakuwa ni migumu kweli kwa viongozi wetu wa nchi za Afrika kutoboa.
Na ni kwa nini watu hawaelewi hii?
Ndio.
Pengine kwa sababu wao ni viongozi, unaona wanafanya wanachofanya, lakini kwa uraibu kama ambavyo tumezungumza, ambacho ni strategy kubwa sana imewekwa hiyo. Kwa nini watu hawafahamu kwamba hawa watu wametuwekea vitu?
Wapo viongozi katika Afrika ambao wanajua kabisa siri ya kwa nini sisi wa Afrika tufikii malengo yetu ya maendeleo ambayo tungetamani. Lakini kama nilivyosema mwanzo, hii mifumo inatengenezwa kwa kutumia misingi iliyosukwa vizuri, misingi ya kisaikolojia, misingi ya mashambulizi ya kisaikolojia iliyosukwa vizuri. Na katika misingi ile pia, moja ya mbinu ambayo wanaitumia sana wazungu, wanatumia sana mind game. Ndio maana wao wanasema tatizo la Afrika ni uongozi. Yaani wao wanafahamu kwa nini sisi ni maskini, sisi tunashindwa kutoboa, tunashindwa kufikia malengo yetu ya kiuchumi kwa sababu ya mifumo ambayo wao wameitengeneza inayotukandamiza. Lakini wao sasa wanakuwa ni watu wa mind game kutuambia sisi tatizo letu sisi Afrika ni uongozi, wakati kimsingi tatizo Afrika sio uongozi, isipokuwa ni wao. Na ndio sababu anapotokea sasa kiongozi ambaye anajua siri za damu, yani anayejua hili nifikie malengo haya ni lazima nifanye 1, 2, 3, 4, 5, yule pia anashambuliwa sasa kisaikolojia. Ataitwa majina mengi mabaya, ataitwa dikteta, ataitwa fashisti, ataitwa majina mengi. Lengo tu ni kutengeneza bias. Na psychological operations haisemi uongo, ikipigwa na jamaa wanaojua kuipiga vizuri, unaweza ukajikuta nchi nzima mnaenda kinyume na kiongozi wenu ambaye pengine labda kimsingi angewasaidia kuwatoa sehemu moja kuwapeleka sehemu nyingine, lakini kwa sababu ameshambuliwa kisaikolojia, nyinyi sasa mnatengeneza emotion bias kwamba huyu mtu ni mbaya. Na unajua emotion bias, ndio maana nimesema psychological operations inagusa emotion, na mtu akitengeneza emotion bias kwamba huyu mtu ni mbaya, ataamini tu kwamba ni mbaya. Kwa hiyo ndio sababu unaweza ukakuta kwamba hata wale ambao wanafahamu njia sahihi za kuondoka katika hii mitego, hii mifumo ambayo kimsingi inatukandamiza, wanashindwa kufanikiwa kwa sababu walioitengeneza wanajua namna ya kuilinda. Yaani wanaitengeneza alafu wanaipanga, wanaitekeleza na wanaitathmini, na wakiona kuna sehemu mfumo unaanza kuharibika, haraka sana wataanza kuhakikisha kwamba mfumo hauharibiki. Na ndio maana nimesema katika statecraft pale, unapotaka kusafeguard zile external interest zako, unatumia propaganda, unatumia military, lakini pia unatumia strategy ambayo ni intelligence. Sasa hii mara nyingi military huwa inatumika mwishoni, kama mtu sasa anakuwa propaganda, hizi psychological operations zimeshindwa kabisa kumuondoa, lakini pia kama subversion, kwa sababu unajua ninaposema strategy ndio maana nikasema ni intelligence, lile ni fumbo kubwa. Katika intelligence pia kuna kitu ambacho unaweza ukaita hujuma, lakini kizungu anaita subversion. Ile subversion maana yake ni nini? Subversion yenyewe jinsi ilivyo, haya majasusi ya nchi ambazo ni za kidemokrasia wanapenda sana kutumia subversion kufikia malengo yao. Subversion ikishindwa, sasa wanaenda katika hatua ya mwisho kabisa ambayo ni military. Ndio maana unaweza ukaona kuna nchi kama Libya leo walisema kwamba sio nchi ya kidemokrasia, walijaribu psychological operations ikashindikana, wakaenda katika mambo mazima ya strategy na nini ikashindikana, lakini mwisho wa siku wakatumia military. Gaddafi hayupo leo, lakini imeonekana kumbe demokrasia haiwezi ikafanya kazi chini ya utamaduni wa Kiarabu. Hivyo hivyo kwa Iraki walisema kwamba Sadamu afate demokrasia, lakini walivyomtoa leo hii wanakiri kwamba kumbe demokrasia Haiwezi kufanya kazi katika utamaduni wa Kiarabu. Kwa hiyo wanarudi kwa yule yule mzee Huntington aliyewaambia hii liberal values itakutana na clash of civilization.
Ndo hata tunazungumza kwa ile nchi ya kina Bashar al-Assad kule inavyotokea. Mwanzo ulisema hapa kutatokea nguvu kubwa sana, mvutano baina yao na Waarabu. Na hicho ambacho kinatokea kwa sababu wale jamani wagumu sana kuamini propaganda na ni ngumu sana kwa saikolojia mpaka vita hii.
Ndicho hicho. Ni ngumu kwa sababu kama nilivyowahi kusema kwamba unapozungumzia utamaduni wa Kiarabu msingi wake ni Uislamu. Uislamu ni mfumo wa maisha unaojitegemea. Ukiwaambia haki za binadamu wanaenda kuzitafsiri katika Qur'ani, hauwezi ukawaletea za kwako. Ukiwaambia mgawanyo wa rasilimali za nchi wanaenda kuzitafsiri katika Qur'ani. Yaani kama Mungu ametupa mafuta, basi haya mafuta kila mwananchi apate bure katika misingi ya Qur'ani. Ukiwaambia demokrasia wanaenda kuitafsiri katika misingi. Kwa hiyo wao wana mfumo wao. Sasa unapokuja na zile liberal values, yani unapokuja na zile demokrasia zako, unapokuja na haki zako za binadamu, ile sasa ndo Huntington aliwaambia, ile ndio inaitwa clash of civilization. Yani hapo huwa panachimbika siku zote.
Na kwa kifupi yule mwanafunzi alifeli aliposema kwamba the end of history. Kumbe ile ilikuwa the beginning of history.
Yani ndio maana nimesema historia imejikita katika misingi ya kidialektiki. Watu wanaosoma falsafa wanaelewa maana ya dialektiki. Yani huwa ina mwisho, ina kati, ina mwanzo. Lakini migongano ya kiitikadi huwa ni ad infinitum, huwa siku zote haina mwisho. Haina mwisho.
Na kwa nini mifumo hii tumeathiriwa na mifumo yao? Kwa nini tusio na mifumo yetu? Kiacha bali yao Waarabu.
Yani ukiwachilia, yani umeuliza swali zuri sana kwa sababu hata mzee Huntington alisema katika Clash of Civilization Afrika hakutokuwa kukali sana, kwa sababu hata ukimkuta Muislamu Afrika bado pamoja na Uislamu wake, lakini mkoleni anaenda.
Mambo yake ya Kiafrika.
Yani kwake yeye ni Muislamu, lakini akisikia kuna vanga ataenda. Yani ndio maana wale kidogo wamekuwa ni moderate kutokana na tamaduni zile za Kiafrika. Kwa hiyo kwa nini basi sisi tusitoboe kama hizi itikadi zimetengenezwa ili kutukandamiza? Na sisi pengine tuna dini zetu, wapo Wakristo, wapo Waislamu, wapo Wapagani. Kwa nini mpaka leo tuko hapa hapa tulipo? Ni kwa sababu moja kubwa, ni kwa sababu ili mfumo wowote wa kibepari, hii mifumo kama ni wa kibepari, kama ni wa kikomunisti, tuite tu ni mifumo ya kimataifa ambayo nimeizungumza awali, ili ufanye kazi ni lazima utengeneze uwiano ambao hauko sawa wa kimaendeleo, ni lazima utengeneze uwiano ambao hauko sawa wa kijamii, utengeneze uwiano ambao hauko sawa wa kisayansi, kiteknolojia, na kubwa kuliko yote ni elimu. Ndio maana mwanzo nilisema siri kubwa ya sisi kuanguka imejificha katika diplomasia. Ndio maana mwanzo nilisema unapozungumzia hivi vigezo vitatu vya statecraft ya kimataifa, anayevisimamia ni diplomasia. Lakini diplomasia yenyewe katika lugha nyepesi, achilia hii diplomasia wanaosoma watu wa international relations na nini, mimi sizungumzii diplomasia hiyo. Mimi
Zungumzia demokrasia gani? Diplomasia ipi?
diplomasia katika statecraft, yani mimi nazungumzia diplomasia ambayo haionekani, yani diplomasia ya sirini. Na ndio kitu ambacho tunataka nikiseme hapa kwamba ili diplomasia ambayo kwa lugha ya statecraft sisi tunaita ni negotiation, makubaliano, mapatano, mazungumzo, Kiswahili fasaha kitakuwa chochote ambacho kitaingia hapo, ni kwamba ni lazima uwe na vitu viwili unapoenda katika diplomasia. Uwe na kitu cha kutoa, lakini uwe na kitu kitakachokusaidia kumfanya mwenzako aogope kukataa unachompa. Kwa hiyo mnapoenda katika diplomasia, mnapokuwa hamko sawa, hamwezi mkawa na mazungumzo ya haki. Ndio maana nikupe mfano. Leo Irani anaitwa na wazungu, njoo tuone namna gani tunarudi katika mkataba wa nyuklia ili tukulegezee vikwazo. Si kwa sababu nyingine isipokuwa kwa sababu Muirani ana vitu viwili, ana kitu cha kutoa katika negotiations na ana kitu kinachowaogopesha. Yani lazima uwe na kitu ambacho utaofa, lakini lazima uwe na kitu ambacho kitawathreaten wale kukataa ofa yako, kwa sababu Muirani ana kitu cha kuofa. Kitu alichonacho cha kuofa kwake ni Ni teknolojia yake ya nyuklia, na haijatokana na hivi hivi, kwa sababu Irani ni taifa kubwa sana.
Bomu ama nyuklia.
Tuna mfano mmoja, unajua bezi ya Marekani katika Mashariki ya Kati ya Iraki ndio bezi kubwa kuliko zote katika Middle East. Muirani baada ya kuuliwa kwa Qasim Soleimani alipiga bomu moja likaenda likaua sensa katika kile kituo kikubwa sana cha Marekani katika Mashariki ya Kati, alafu akatuma mabomu dazeni na ushee ambayo madhara yake ni kwamba wanajeshi wa Marekani 100 walikufa pale pale na 300 leo hii tunapozungumza wana matatizo ya kudumu ya akili. Lakini Marekani hajaretaliate kwa sababu ile teknolojia ambayo Muirani alitumia kushambulia kile kituo ilikuwa ni teknolojia ya hali ya juu, yani kituo ambacho kinalindwa na mifumo ya ulinzi wa anga iliyoendelezwa kupita kiasi, inawezaje kushambuliwa? Kwa hiyo unaona kabisa Irani anapokwenda katika makubaliano, katika diplomasia ya mazungumzo, yule Muhammad Javad Zarif yule ambaye mpaka wa Marekani wanamwekea vikwazo yeye, wanamwambia wewe usitembee kwa sababu wewe ni mahiri sana wa diplomasia, ni kwamba anakwenda akiwa na nguvu, yani anakwenda kuongea na watu ambao anauiana nao kwamba mimi nina nguvu, naweza kutengeneza nyuklia, nina teknolojia, naweza nikaipoza, lakini kitu ambacho mkiniondolea vikwazo nitakachowapeni ni amani.
Binafsi.
Kwa hiyo ana kitu cha kuofa na ana kitu wale wazungu wakikataa, ina maana anawatishia duniani hakutokuwa na amani. Na alionyesha dhahiri vile visima vya mafuta Saudi Arabia vinalindwa na Marekani na vinalindwa na teknolojia kubwa sana, lakini alilitoa bomu Teherani likaenda katika low altitude likapiga kile kisima kikawaka. Dunia nzima ikasema hakuna mtu mwenye uwezo wa kufanya hivi katika Mashariki ya Kati isipokuwa ni Irani. Sasa unaweza kuona ni mtu ambaye akienda katika diplomasia ana kitu cha kutoa, watu wakamsikiliza, lakini ana kitu amekificha. Mkikataa ofa yangu mimi huku tusilaumiane. Sasa wewe jiulize, sisi wa Afrika tuna kitu gani cha kutoa na tuna kitu gani cha kuofia? Kwa sababu diplomasia hii ninayozungumza mimi inafanyika, ina matokeo matatu. Inaweza ikawa ni demokrasia nzuri, kitaalamu tunaita good diplomacy. Inaweza ikawa ni diplomasia mbaya, tunasema bad diplomacy, au inaweza ikawa ni diplomasia ya kiwango duni ambayo kitaalamu tunasema ni mediocre diplomacy. Sisi wa Afrika huku tunapokwenda katika negotiations, mara nyingi sisi tunachoambulia ni diplomasia ya kiwango duni, kwa sababu tunakwenda kufanya negotiations na watu ambao hatuwiani nao, yani hatuna kitu chochote. Kwa mfano leo
Lakini sio tunatafsiri hiyo mali asili na nini hii ndio huwezi kuzitoa kama kuziweka kwenye begi bwana, mimi nitawapa hii.
sasa na sisi tulifikiria kwamba kitu tunachoweza kuofa katika diplomasia zetu ni hizi maliasili tulizonazo. Kumbe lile lilikuwa ni kosa kubwa sana. Yani unakuja kutengeneza uwiano ulio sawa. Aliwahi kusema Jenerali Ulimwengu kwamba unapokula na Mchina finyanga tonge, kwa sababu Mchina anakula na vijiti. Wewe ili ushindane naye finyanga tonge, na ikibidi uweke na mpaka nyama umo umo ili upige matonge ushindane naye.
Kwa sababu kwa vijiti huwezi.
Kwa vijiti umuwezi. Lakini sisi katika psychological operations tunasema unapotaka kupigana na Tyson usipande naye katika ulingo, nenda naye katika mchezo wa chesi au draft, kule utampiga. Kwa hiyo sisi kitu pekee ambacho kingetupa tija ya ulinganisho, yani kitu pekee ambacho kingetuwezesha sisi kufinyanga tonge, sisi hatuna, ambacho ni elimu. Yani kwa mfano tungeendelea kielimu kama wenzetu wa Iran wanaweza kutengeneza teknolojia zao. Wachina leo wamekuwa wakubwa kwa sababu waliwekeza katika teknolojia. Tumewaona Wahindi na tumewaona Wayahudi. Leo hii Wayahudi ni kanchi kadogo tu, bado mpaka leo kanapokea misaada kutoka Marekani, lakini wanakaa chini na CIA. Mossad leo wanakaa chini na CIA kuzungumzia ujasusi wa dunia.
Fundisha teknolojia.
Hebu fikiria, CIA ni shirika kubwa sana la kijasusi, bajeti yake ni dola za Kimarekani zaidi ya bilioni 15 kwa mwaka. Wanaweza kukiangalia kitu chochote kinachopita katika fiber optic nani hizi cables duniani, na wanaweza wakaingilia kompyuta yoyote kidijitali, lakini wanakaa chini na Wayahudi, eti Wayahudi wanawaambia tuna teknolojia inayoweza kuwarahisishieni kufanya kazi zenu vizuri. Mnaweza ukaona wale watu wanapokwenda katika negotiations wana kitu cha kuofa. Sasa sisi tulifikiria kwamba njia pekee ya kutoa ni kutoa rasilimali. Ile sio maana ya uwanja, ndio maana tukasema ni mifumo iliyotengenezwa hivyo, hatuna pa kuofa.
Sasa Thabiti, wao wanafaidika nini sana kwetu barani Afrika?
Wanafaidika kwa sababu Nikupe tu mfano mmoja ambao, mifano miwili. Tukienda katika rasilimali zetu, sisi hatuna cha kuofa. Sisi wao wanapotekeleza ile misingi chanya ya ujenzi wa nchi, zile positive measures of economic statecraft, sisi chumi zetu ziko mbovu. Unajua taifa lililosimama, tunaposema statecraft, kwa faida ya wasikilizaji, ni kutumia zile instrument of state power kufikia malengo yako ya nchi. Na malengo ya nchi, tunaposema national interest hapa tunamaanisha uchumi, tunamaanisha usalama, tunamaanisha utamaduni na jamii. Sasa sisi hawa watu wanapokuja kunegotiate na sisi, sisi tuko chini sana ya wao. Yani hata iweje, sisi uchumi wetu ni maskini.
Sasa mifumo hii ambayo ipo kutoka kwetu wanafaidika nini?
Hii ndo nakuja, wao wanafaidika, sisi kwetu kiuchumi, kwa sababu sisi hatuna nyenzo inayotupa tija ya ulinganisho tunapokaa nao chini kidiplomasia. Wenzetu wanakaa nao chini kwa sababu wana teknolojia inayoweza kupenya ikazima sensa alafu ikapiga kituo kikawaka. Sisi hatuna cha kuofa.
Kwa hiyo kwa kifupi wao wanafaidika zaidi kuliko sisi tunachopata.
Yaani sisi kwa ufupi tunachopata ni misaada na mikopo kutoka kwao, ambayo zile ni positive measures of economic statecraft, lakini sisi tunawapa wao rasilimali.
Thabiti, sawa, tumekuelewa. Swala hili la corona ndio hii, tutakwenda kwenye mifumo. Kuna watu watasema tuchanje, wengine tusichanje. Hiyo yote ni athari ya mifumo kwa nchi za Afrika.
Yaani ni athari ya mifumo, kwa sababu sisi wa Afrika hatujafanya utafiti wa chanjo ya corona, hatujatengeneza chanjo ya corona, wala hatujachangia katika utafiti, yani hatujachangia wataalamu wala fedha. Tunaposema Afrika namaanisha Afrika kwa ujumla wake, wala sibagui kwamba kusini mwa jangwa la Sahara wala kaskazini mwa jangwa la Sahara. Sisi hatujachangia kabisa, na unaweza ukaona kama hatujachangia tunapozungumzia kuhusiana na diplomasia ya chanjo ya corona, kwa akili tu za haraka haraka tunaenda kunegotiate kitu gani? Hatuna cha kunegotiate sisi, hatuna cha kuofa. Unajua, katika hali ya kawaida ni kwamba tuliwahi kusema mwanzo, kuna clip tulisema kwamba hii corona ilikuwa ni positive measures of economic statecraft. Kama watu hawakuelewa, sasa hivi iko dhahiri, unawaona Wachina na Wamarekani na Warusi wanavyouana kutaka kuingia Afrika kuleta chanjo. Wanauana katika Asia ya Kati na Asia Kusini, kwa sababu huu ugonjwa lengo lake lilikuwa kuleta tija za kiuchumi. Nilizungumzia vizuri sana kwamba hii ni positive measures of economic statecraft. Sasa katika hali ya kawaida wanatuambia hii ni diplomasia ya chanjo ya corona, njooni tuzungumze. Nchi nyingine za Afrika zinaingia katika bilateral agreement na Urusi au China, kwa maana ya kuchukua ile tunasema Sinovax kutoka China, wengine wanachukua Russia, wengine wanachukua COVAX. Lakini katika hali ya kawaida hatuendi sisi kufanya negotiations yoyote, yani tayari wao walishatengeneza mifumo ya kistatecraft ambayo sisi hatuwezi tukaivunja. Wakija kwetu ile mifumo, hata kama wakituambia njooni tu discuss, wanatudanganya. Ndio maana nimesema kuna diplomasia ya siri ambayo haionekani.
Sawa.
Yes, ambayo ilishafanyika mwanzo.
Sawa Thabiti, mazungumzo ni marefu kwa kifupi, lakini hivyo ambavyo tumeelewa kidogo. Off mic tuliwahi kuongea off mic, nafikiri kanambia China na Russia watafaidika sana na kinga hii ya corona na chanjo hii ya corona.
Ndio.
Kwa nini China na Russia?
Sawa sawa. Kwa sababu ukiangalia sasa hivi ramani ya Afrika yote imepakwa rangi, na Mchina amekuwa smart zaidi. Yeye katika kutengeneza chanjo yake anaanza kwanza kutoa bure. Yaani anaanza kutoa kama msaada. Alafu akishatoa sasa msaada ndo mnakaa naye chini, anaanza labda kutoa pisi milioni 1.
Alafu ya kwake ndio itakuwa ya ukweli.
Alafu sasa kwa sababu utengenezaji wa hizi chanjo sisi wa Afrika, unajua, ndio maana nimesema ni diplomasia ambayo haina uwiano.
Au hujui sasa?
Hata hizi dawa za kawaida tu, ukiumwa kichwa, ukiumwa kifua, ukiumwa malaria, sisi wa Afrika hatujawahi kutumia dawa ya daraja A. Sisi watu tunatumiaga dawa za daraja C. Wenye hela sana wanatumia dawa za daraja B. Ndio maana Mchina leo chanjo anazotaka kuuza Afrika ameingia makubaliano na viwanda vya Egypt ndio vinatengeneza chanjo. The same na Wamarekani katika COVAX wameingia makubaliano na viwanda vya India ndio vinatengeneza chanjo kwa ajili ya kutuletea sisi wa Afrika. Kwa hiyo unaweza ukaona Yaani unapokuwa maskini, yani wenzako wanatimiza wajibu wao, wanafikiri, wanabuni, wanatengeneza chanjo, wewe umekaa
Upo upo, hata kufikiri saa nyingine imekuwa ni shida.
ni tabu. Alafu wanakuja na ufumbuzi wa matatizo yao, wewe unasema hii mbaya, unasema hii nzuri. Unapata wapi mamlaka ya kusifia au kuponda? Yaani kimsingi
Kwa hiyo kwa kifupi Thabiti tunasema ni kuanza upya Afrika,
Afrika, umeuliza swali zuri sana, na ndio maana niliwahi kusema nilivyozungumzia kwamba historia imejikita katika misingi ya kidialektiki, mwanzo, katikati na mwisho. Sisi katika geoeconomics na geopolitics tunasema treni la kihistoria ni prebelic, sijui Kiswahili chake. Maana yake ni kwamba huwa lina tabia ya kujirudia. Kwa hiyo sasa sisi wa Afrika labda tusubiri treni hii ya kihistoria itakapojirudia, labda tunaweza tukatengeneza mifumo ya kuweza kukabiliana, tunaweza tukatengeneza mifumo itakayotupa nyenzo ya ulinganisho dhidi ya wenzetu, kwa sababu sasa hivi tumeona kwa nchi nyingine kama treni la kihistoria linaanza kujirudia.
kuvimba na sisi.
Tumeona sasa hivi global power shift, nguvu iko China, na kuna wataalamu wa geoeconomics wanasema baada ya mwaka 2030 Mexico itakuja, sijui itaiacha Japan, sijui India, ita nini. Of course inaweza isiwe kweli, lakini tunachotaka kusema kwamba ni kama treni la kihistoria limeshaanza kujirudia. Sasa sisi wa Afrika inabidi tuwe makini. Sasa sijui manake tatizo hii mifumo imeshatupa uraibu. Kama tunaweza tukapata mtu ambaye anaweza kuona umuhimu sasa treni hili linajirudia akapenyea umuhumo, tunaweza kusema ukweli tukapata nyenzo inayotupa tija ya ulinganisho.
Lakini pia vile vile tatizo tupo kila mtu binafsi. At least kungekuwa na nguvu ya pamoja. Kaskazini mwamba akisema hivi, kusini hivi, katikati hivi, ingewezekana. Thabiti, kwa leo tuishie hapa. Ungependa Thabiti, mchambuzi Thabiti azungumze nini? Mara kwa mara nimesema hivi, wapo wachache ambao wanasema, wachache sana, lakini wengi wanafurahishwa na haya ambayo tunazungumza hapa. Kwa hiyo unaweza pia tujipime hapa, tufikirie Thabiti azungumze nini kwa upana wake, ili mradi tuna sisi tuweze kuendelea zaidi. Muda si mrefu tutaachia tena dude jingine hapa hapa. Asante na subscribe Gangana Info Channel. Mimi ni Khalid Gangana. Unaweza ukatoa tangazo lako hapo, ukatangaza bidhaa yako kwenye platform hii ya Gangana Info Channel. Asante sana. Kila laheri brother Thabiti.
Shukrani sana.
Sawa, msalie Mtume Afrika.
Gangana's Info Channel. Subscribe now.